Info Channel. Subscribe now.
Rapper anajulikana kwa jina la Chemical, Kemikali, au sio? Habari yako kwanza?
Tunatupia.
Natupia as usual.
Poa poa, niambia ndugu yako.
Safi, hongera sana kwanza.
Nashukuru, nashukuru.
Umependeza sana, umeswitch kinyamwezi kibishi ile yani, ile kirap zaidi yani.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru.
Of course Chemical kwa miaka miwili iliyopita alikuwa anatamba sana. Ukizungumzia moja ya marapa wa kike ambao anafanya vizuri kwenye miaka miwili, alikuwa on the peak. Sasa hivi kwenye mwaka mzima Chemical ameshuka. Sio kama ameshuka katika level ya chini, hapana, lakini katika level fulani ambao wengi hawajamzoea. Swali kamili kuja kwako wewe, una take vipi kwanza?
Na
Swali kamili ambalo kuja kwako wewe kwamba mtu anasema kwamba Chemical kwa mwaka huu ameshuka, amedrop kimziki kwa style fulani.
mimi kwanza nachoweza kusema ni kwamba Chemical hajawahi kushuka. Mimi hata nikikaa miaka 5 sijatoa ngoma, Chemical will always be Chemical. Sijawahi kushuka. Lakini hiyo miaka ambayo nasema mimi nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa siwezi kufanya kazi zangu mwenyewe zikaniingizia pesa. Miaka hii ambayo nasema Chemical afanye vizuri, ambao unaona afanye vizuri, ni miaka ambayo Chemical anafanya show zake, watu wanaingia, anapata hela yake, anakaa sehemu nzuri kwa sababu ya mziki wake. Kwa sababu watu wana, yani naweza kusema kipindi hichi ndio kipindi ambacho nimeanza kupata hela ya mziki wangu kabla, yani ukilinganisha na hicho kipindi ambacho kwa nasema Chemical anafanya mziki, umeona? Lakini mimi nachoamini kwamba kazi zangu zinafikia watu wangu ambao wanawalenga, na ndio watu wangu wanaingia kwenye show, ndio watu wangu ambao wanaangalia mziki wangu. Kitu ambacho kisema labda nguvu imepungua ni kwa sababu mimi bado pia niko shule. Kwa kusema kweli, sina ile energy ya kusema kwamba ni promote mziki huku nasoma. Shule ni ngumu. Mwanzoni kidogo shule iko tight, lakini sasa hivi niko masters, inakaza sana mambo ya research na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema okay nijigawe, kwamba nijigawe huku nafanya mziki huku nasoma. Kwa hiyo nakuwa natoa huku niangalie okay natoa watu wapate mziki, lakini nakuwa sina muda wa kupromote kazi zangu. Lakini kwa hela mimi napata hela sasa hivi kuliko hicho kipindi ambacho naisikia Chemical alikuwa yuko juu.
Unahisi kuwepo kwa management zaidi inakuwa inakunyonya zaidi, ndio maana umeamua kwa hivi kukaa peke yako?
Sio kunyonya, lakini inawezekana ukiwa managed, inategemea unakuwa na managed vipi. Lakini kuna ile style ambayo unakuwa managed kwamba wewe mwenyewe haujui thamani yako, haujui mziki wako. Kwa hiyo inawezekana mimi nilikuwa managed kipindi ambacho nilikuwa ndo natoka, sijui thamani yangu, sijui ukubwa wangu, lakini nilianza kujimanage, nikaanza kupambana, nikaanza kuona ukubwa wangu. Sio, unaelewa? Nikaanza kuona okay, kumbe this is Chemical. Chemical mkubwa kiasi hiki kuliko ambacho mimi nilikuwa nafikiria mwanzo. Mwanzo management, sorry to say this, lakini kuna muda management inakufanya ujihisi uko mdogo kwamba huwezi kufanya kitu bila watu fulani. Lakini kuna muda unatoka unafanya vitu na watu wanakuona. Hivyo.
Na nimeona umetoa nyimbo ya Uno ambao ndani yake umewadiss, umemzungumzia Harmonize, umemzungumzia Diamond, umemzungumzia pamoja na Alikiba. Ile ilikuwa idea ilikujaje mpaka kwanza kwa kuwadisi na ukachukua jina la ambao nyimbo ambayo ya Harmonize ya Uno na nani uongozi wa Harmonize haujakwambia chochote?
Ule wimbo kwanza unaitwa So Uno. Ile ni you no.
You know.
Kwa haina mahusiano yote na wimbo wa Konde. Lakini sababu ya mimi kufanya, kuna siku nienda studio nikakuta watu wanagombana sana kuhusu hizi mambo za teams. Nienda studio tu kwa mwanangu Black Culture pale, nienda kurekodi ngoma zangu nyingine tu. Nikakuta pale watu wanagombana, fulani mkali, wewe huwezi kumfundisha fulani, wewe kajaza sijui sehemu fulani kwa 10,000. Wewe unajua zile wanagombana sana. Nikasema okay, kumbe hizi teams zipo tu, sio tu kwenye mitandao, zipo kweli. Na watu wangu wa karibu wanagombana kwa sababu ya hizi timu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuziongelea. Kwa hiyo mimi nimeziongelea hizi timu kuonyesha watu kwamba hizi timu zipo sio kwa kusaidia msanii, lakini zipo kwa kuua msanii mwingine. Timu maana yake inabidi iwe ni timu ambayo inakusaidia wewe. So ipo kumkandamiza msanii mwingine. Ikiwepo timu kwa ajili ya kusaidia wewe, tutakuwa tuna wasanii wengi wakubwa. Lakini ikiwepo timu kwa ajili ya kumkandamiza msanii mwingine, hatuwezi kuwa na wasanii wengi wakubwa.
Unahisi hao mabraza, nizungumzia Harmonize, nikizungumzia Alikiba pamoja na Diamond, wanawafanya wasanii wengine wadogo wasiweze kufika katika level za juu?
Of course, of course. Wewe ukiingia YouTube unamwangalia nani? Ukiingia Instagram unamwangalia nani? Sababu ni watu ambao wanaongelewa, lakini kuna wasanii wengi wadogo ambao wanashindwa kutoka kwa sababu nafasi ziko chache za kutoka. Tuongelee tu ambao, tusiongelee tu ambao hawajatoka, tuongelee tu ambao wametoka. Kuna watu wanafanya vitu vikubwa sana. Kuna watu kama akina Vanessa Mdee wanafanya muziki mkubwa, wanaenda huko ma France, sio Guinea Bissau, wanaenda sehemu nyingi sana. Anaongea mpaka Kifaransa yule dada, si unaelewa?
Anapiga masymphony manini manini, vitu vikubwa ambavyo kuna wasanii wengine hawajawahi kuvifanya. Kuna watu kama kina Jux, they do a lot of things. Kuna kina Maua Sama. Niambie msanii gani wa kike ambaye anafanya muziki mzuri kama Maua Sama? Lakini kwa nini haongelewi hivyo kama wasanii wengine? Kwa sababu sisi tunafuata kiki, hatufuati talent. Hatufuati talent. Lakini mimi kuna issue ambayo nishawahi kufanya, kwa mfano kama mimi kuna wimbo ambao nishawahi kuimba ukaenda ukaonyeshwa mpaka kwenye UNESCO. Ukaenda UNESCO ukaonyeshwa kwenye meetings za UNESCO, lakini hamkujua. It was a very big thing. Hamna msanii ambaye kufanya hicho kitu. Hamna msanii ambaye wimbo wake usha kusikilizwa mbele ya viongozi wa UNESCO wa Afrika nzima. Wimbo wangu umeusikilizwa Kilwa Yetu, lakini ukaonekana kama ni kitu kama kwa siku hizi hajui cha kuimba, hajui cha kufanya, lakini wimbo wangu ulienda mbali, uliniletea vitu vingi mimi ambavyo nimevifanya kupitia ule muziki, lakini watu hawaviongelei kwa sababu just Chemical is not there, yani Chemical haweki pale kama matimu yenu. Kwa kiukweli hizi timu zinawafanya wasanii wengine wasionekane. Kuna wasanii wengi wanafanya vitu vingi, wanajitahidi, hawaonekani kwa sababu ya hizi teams.
Nimeona nimesikia hapo umezungumza issue ya UNESCO. Ndio hiyo issue ya UNESCO ndio inakufanya sasa hivi nini Chemical anakuwa na hela, maana kupiga UNESCO umeshamuingiza mchongo.
Nani kakwambia mimi na hela? Nani kakwambia mimi na hela? Nani kakwambia mimi na hela? Nani kakwambia mimi na hela?
Umesema kwamba sasa hivi kidogo hela unaingiza.
No. Ninachojaribu kusema ni kwamba hizi teams zinafikia hatua zinatufanya kwamba sisi, kwa mfano kama mimi mwisho wa siku nikasema okay, hizi teams pia ndo zinafanya baadaye wasanii wanavuta madawa, wanafanya nini. Unajua, kwa sababu mtu anajiona kwamba mimi na talent, lakini mbona sipewi ile recognition kama watu fulani ambao they don't, yani saa nyingine hata wana talent hiyo, umeona? Kwa nafanya watu wafanye vitu vya ajabu, tunakuta kaka zetu wanavuta madawa, wanachanganyikiwa, wanafanya nini. Kwa mwisho wa siku nikasema mimi natamani siku moja nisifikie huko, kwa sababu muziki una stress kiukweli. Nikasema mimi natamani siku moja nisifikie huko. Hebu ngoja nitafute njia nyingine ambayo muziki ukifeli nitaingia kwingine. Kwa hiyo kusema kweli nafanya vitu vingine. Naweza kusema kuna vitu vingine nafanya vinalipa kuliko muziki. Nafanya muziki, siwezi kuacha muziki kwa sababu naupenda, lakini siko katika ule wakati wa kusema kwamba ni fight, nitoe utu wangu, nitoe mwili wangu, nitoe kila kitu changu kwa sababu ya muziki. Hapana. Hapana, sijafikia hiyo stage. Na kwenye muziki ukitaka ku maintain ile sehemu ambayo unataka kufika juu, unabidi utoe vitu vingi sana ambavyo mimi siko tayari bado kuvitoa.
Kuna baadhi ya media zilikuwa zinakusupport sana kwenye ile miaka miwili ambayo ulikuwa peak. Sasa hivi tumeona nini support imekuwa fupi. Unahisi ile management ndio inafanya mambo haya au wao tomo?
Media gani ambayo support imekuwa fupi? Media gani?
Sasa hivi tunakuona sana huo upande huu, upande mwingine haupo.
Hapana, mimi kusema kweli mimi naenda sehemu ambayo naitwa. Kusema kweli mimi ni mtu ambaye nashukuru kwa sababu kuna shule, maybe shule inanifanya nisifuatilie sana media. Sijui mimi kweli nikitoa wimbo, sijui wimbo wangu unapigwa wapi, sijui wimbo wangu unapigwa wapi. Kiukweli, serious speaking, mtu anaweza akanipigia bwana video yako iko namba fulani, sifuatilii. Kwa sababu sitaki stress. Nikitoa wimbo acha wafikie watu. Unaona niko hapa ni kwa sababu ameniita. Umeona? Kwa kama mimi hujaniita, hujaona umuhimu wangu. Ukiona umuhimu wangu utaniita, nitakuja. See you understand? Kwa hiyo sioni kama kuna mtu anisupport. Hizo redio unazozisema wanapiga nyimbo zangu, naziona nyimbo zangu zinapigwa. Lakini kama hawajaniita kwenye show zao, maana yake hajamuona Chemical kama anastahili kuwa kwenye show zao. Siku akiona umuhimu wa Chemical kuwa kwenye show zao, wataniita, nitakubali, nitaenda. Lakini pia sijafikia sehemu ya sijafikia sehemu, yani sijaona kama naona na uwezo. Kwa hiyo bado kwa nini nikusujudie? Naomba unipe show. Man, hapana.
Hapa Jiskari hapa na story ya kuhusu na stereo. Sasa hivi karibu kwa vipi na muziki wa stereo sasa hivi unaona vipi?
Stereo is my friend. Stereo ni rafiki yangu. Naona baada ya zile issue ndo kazidi kuwa rafiki yangu. Kwa hiyo ni rafiki yangu, nampenda Stereo. Is romantic. Not in such way. Stereo ameoa jamani, kwa hiyo sio mpenzi wangu, lakini nahisi baada ya kuongea vile, mwanzoni nilikuwa namuona ni mkaka fulani hivi mgumu, unajua zile. Mimi ni mdada fulani hivi watu wanamuona mgumu, lakini napenda mpenzi mwepesi, napenda mwanaume mwepesi. Lakini kwa hiyo Stereo mwenyewe nilikuwa nampasivu hivi kama ni mkaka fulani hivi mbishi, mwana hip hop. Lakini nimekutana naye tumeongea, is a very nice guy. Yeah.
Oh, moja ya sifa wanaume wanaopenda ni walaini wale, sio wagumu yani. Vibenteni maana yake au type ipi yani? Type wanaume ambao wanakubali. Hapo umezungumzia kwamba ni shufani walaini.
Napenda type za Stereo. Ni mgumu kwa nje, lakini akiwa na wewe anakufanya uwe relaxed. The way anavyoongea, yani Stereo hata akiongea neno yani linatoka, yani si nikwambieje. Sio kisela, yani linatoka in a way ambayo Yaani anichukulii mimi kama msela. Unajua kuna wanaume wengine wananichukulia mimi msela, lakini sio ananichukulia mimi kama mdada. Kwa hata akiongea na mimi the way anavyoongea ni anaongea kama mwanaume anayeongea na mwanamke wake. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Na unachukuliaje wanaume ambao wanapiga wanawake?
Kwa nini mwanaume ampige mwanamke? Kwa nini mpigane kwanza?
Mwanamke anampiga mwanaume?
Ndo nakuuliza kwa nini mpigane kwanza? Kwa nini mpigane? Mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye ananipiga.
Wala wewe kumpiga.
Na tukipigana mimi nitakupiga kwa sababu mimi napigana. Mimi nimeenda jeshini. Nimeenda jeshini. Nimekulia kwenye maisha ya kupigana. Kwa hiyo ukisema tupigane nakupiga. Napiga mwanaume mimi.
Sio kumpiga mwanaume.
Ndio sasa uone hapo, sijawahi kupiga mwanaume lakini na nguvu za kumpiga mwanaume. Kwa nini tupigane? Mimi mwisho nimepigana niko darasa la 7 sijui. Sikumbuki tena kupigana. Kwa nini sasa tupigane? Kwa hilo ni tatizo. Ukiona mwanaume anampiga mwanamke maana yake hilo ni tatizo, yani psychological tatizo. Hutaki kumpiga mwanamke no matter how. Hutaki kumpiga mwanamke kwa sababu utamuumiza.
Tuzungumzie issue kama mwanamke, sio kama Chemical. Mwanaume wako akikucheat, unachukua hatua gani?
Namwacha. Sasa anaweza akamwacha, inategemea anampendaje. Inategemea kama cheating. Ujue cheating zinazo, ujue mimi ninachoamini, ngoja nikwambie kitu. Mimi ninachoamini kwenye mapenzi, mwanaume, ngoja nikwambie kitu. Mimi inawezekana nisimwache mwanaume kwa sababu kanicheat. Nikamwacha, inawezekana nikamwacha mwanaume kwa sababu kanipiga kuliko kama amenicheat. Yaani unaweza ukanipiga nikakuacha alafu kanicheat nisiachane na wewe. Kwa sababu wanaume huruka yao, wanaume hakucheat, yeye anaona kama anaenda kuonja sehemu nyingine. Haoni kama ana cheat. Wewe unachukua kama you are being cheated. Wanaume wameumbwa na huruka ya kutamani. Anaweza akakucheat lakini akakuheshimu wewe kama mwanamke wake. Ukimwona mwanamke kacheat ndio ujue kuna tatizo. Sisi wanawake tukicheat, ukiona mimi nimecheat, ujue sikupendi. Ujue na feelings na wewe mwanamke na mwanaume mwingine. Lakini mwanaume anaweza akacheat, afa na hata feelings zote na ule msee akaenda kuonja tu afarudi kwa mke wake.
Unamruhusu akacheat kidogo afu arudi.
Simruhusu acheat, siwezi kumruhusu akacheat, ila akicheat heshima yangu bado iwepo. Alafu nikimfuma nimuulize, babe kwani umenicheat?
Unamuuliza pale.
Babe kwani umenicheat? Mimi niko romantic kwenye mapenzi sana. Mimi kwanza siachwagi.
Safi.
Kwani muulize babe kwani umenicheat? Ananiambia bwana babe nilipitiwa. Babe ulikuwa shule sana unasoma, kila nitaka kukuona sikuoni. Unajua shetani akaniingia nikapitiwa, basi unamsamehe unawe.
Swala mwisho. Msanii gani ambaye ni bora kwenye rapping kwa mwaka 2019? Wa kike?
Kwa kike Frida.
Wa kiume?
Frida Amani kwa kike. Napenda sana anavyochana.
Wa kiume?
Kwa kiume wakaka wanaochana wengi wako wengi. Sema nampenda Young Lunya.
Why Lunya?
Lunya. Nampenda Young Lunya kwa sababu yuko katikati. Mimi unajua sipendi hip hop ngumu sana, lakini pia sipendi hip hop ngumu sana, lakini pia sipendi trap, ule muziki wa kisasa sana. Young Lunya sasa ni mtu ambaye yuko katikati. Hayuko kwenye ugumu, hayuko kwenye trap, yuko katikati. Yani ile nahisi Young Lunya ni version ya Chemical. Yani ni inavyomuona Young Lunya ni version ya Chemical. Yani kama ningekuwa mwanaume ningekuwa Young Lunya.
Safi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.